Chapter number 3, number 17 to 19. Leo nataka kufundisha tu about upendo. Ambie mwenzako upendo. Wakati nilipokuwa naomba kule juu, Mungu alikuwa amenipatia topic nyingine hapa, lakini katika maombi yangu nikasikia sauti inayoongea kwa sauti kubwa sana, naambia kwamba kanisa limepungukiwa na upendo, kanisa limepoa, upendo wa watu wengi umepungua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika John 3:16 ya kwamba kwa ajili hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikia hapa vile nataka kusema. Wakati Yeremia anapoongea hapa, huyu Kioko anasema ati wanapoenda kule wanaambia watu wakuwe na imani. Wanaambiwa kuwa na imani, kumaanisha hata kwa mganga kunahitaji imani. Na ndio unaona kwamba Mungu anatuambia sisi ambaye tumekaa hapa ama sisi ambaye tumeokoka, wanaambiwa kwamba umesikia akisema kwamba ongea tu maneno. Ukiongea tu maneno, yule mtu anaenda anafanya kazi. Na hivyo ndio nilikuwa nasema kwamba katika maneno hayo ambayo unaongea imani inasababisha kitu kufanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Waefeso inasema namna gani? Waefeso chapter 3 number 17. Leo nataka nikufundishe, maanake tunaweza tukaongea mambo ya madhabahu, mambo ya nini, mambo ya nini, lakini tukakosa upendo wa ukweli wa kupenda Mungu. Nataka kuongea upendo wa kupenda Mungu, upendo wa kupenda dada yako, upendo wa kupenda kanisa yako, upendo wa kupenda madhabahu yako, na upendo wa kumpenda yule ambaye ako karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema namna gani katika mstari wa 17?
Biblia inasema, ili kwamba Kristo apate kukaa miongoni mwenu kwa njia ya imani.
Yes.
Nami ninaomba kwamba ninyi mkiwa wenye mizizi tena imara katika msingi wa upendo, mwe na uwezo wa kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana, urefu, kimo na kina upendo wa Kristo,
Upendo wa Kristo.
Na kujua upendo huu unaopita fahamu, Ili mpate kujazwa na kufikia kipimo cha ukamilifu wote wa Mungu.
Amen. Amen. Hapo tu. Ili muweze kuwa na ukamilifu wote unapotokana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema kwamba naye Kristo akae mioyoni mwenu, mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akae ndani mwenu, mioyoni mwenu kwa imani. Bwana asifiwe sana. Akae mioyoni mwenu kwa imani. Sasa hapa kuna imani imepatikana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Kristo amesema kwamba akamchukua Kristo akamweka ndani ya moyo wake. Sasa Kristo akikaa ndani ya mioyo zetu, kuna kitu inaitwa nao love inaanza kujaa ndani ya mioyo zetu. Tunaanza ku apply love kwa watu wengine ambaye wako pale nje. Kuza mwenzako. Kazi ikikosa upendo, biashara ikikosa upendo, ministry ikikosa upendo, kila kitu kinakufa mara moja. Bwana Yesu. Tunaweza ingia hapa tukamwabudu Mungu, lakini tukikosa mizizi ya kuwa na upendo kwa Mungu, tunakosa kubarikiwa na yule ambaye anatoa hiyo baraka. Sasa Paulo akaambia Waefeso, kwa mambo mengine yote, kwa sababu mmeshaokoka, salvation, na mumeweka Yesu ndani ya mioyo yenu, kitu mnataka mfanye ni nini? Muwe na mizizi katika upendo wenu. Wale ndugu zetu ambaye wako pale nyumbani, tukiwaonyesha upendo, na hiyo upendo isiwe upendo ambayo ni ya leo na kesho, bali iwe ni upendo ambayo itakuwa inaendelea kila siku, kila siku naonyesha na upendo, ndipo utakapobarikiwa. Sababu ndio ijumulishe pale ni kuwa na roho ya ukarimu, roho ya kusaidia watu, genuine love. Amen. Upendo ambaye hauilazimishi, upendo ambaye si ya ushawishi, upendo ambaye si ya kuuliza kila wakati, unanipenda? Kweli? Kweli?
Haleluya. Inakuwa genuine. Yaani vile mtu unaona vile huyo mtu anaingia kanisani, unaona vile huyo mtu anakuongelesha, unaona vile huyo mtu yuko na behave. Unaona wa saba mpaka lazima tuingie katika neema ya kupendana. Tuingie katika neema ya upendo. Na hiyo upendo iende kila mahali. Hiyo upendo ifike kazini. Hiyo upendo ifike katika familia zetu. Na hiyo upendo ienee kila mahali. Yule mtu ulikuwa unachukia leo ukaweze kumwachilia, ukaanze kumpenda katika jina la Yesu. Kuwa na mizizi katika upendo. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Sasa hii inafanyika nini? Maana nataka kufundisha hii inafanyika. Ukishapata hii ya mizizi, nini inakuja hapo sasa? Hapo chini nasema ya kwamba italeta kitu kingine ambayo inaitwa mjazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu. Ati upendo unafanya mtu ajazwe na wholeness. Umesikia amesema namna gani huyo kijana yangu? Amesema kumpenda Mungu anayeondoa. Amen. Kweli ni ukweli mkubwa. Spiritual husband na spiritual wife wako na wivu kubwa kuliko physical wife. Naomba leo kwa maombi sana, maombi yao nikiambia Mungu, fanya kitu, enda ukaongeleshe mtu mahali, fanya dhihirishe. Katika First John chapter 4 number 16 21 inasema namna gani? Sisi tunajua na tunaamini upendo alio nao Mungu kwetu sisi. Mungu ni upendo, na kila mtu aishi katika upendo anaishi katika muungano wa Mungu, na Mungu anaishi katika muungano naye. Mungu ni upendo, na kila mtu anaye, yaani sikia hapa, ukishaungana na Mungu umeokoka tayari, umeungana na upendo.
Amen.
Bwana sasa ndio nilisema watu wakioana wakuwe si mwili wawili, ni mwili mmoja. Chenye bibi ako nacho atakupatia, chenye bwana ako nacho atakupatia. Amen. Hivyo vinaendana. Sasa Mungu Yesu Kristo, tukishaokoka tumekuja kwake, kile kiko kwa huyu Yesu kinaingia ndani mwetu, kinaitwa nini? Love. Love inaingia kwetu, hiyo love. Sasa hebu jiangalie, kama una love na umeokoka, inamaanisha umeanguka wokovu, kwa sababu kama umeokoka inafaa kuwe na hiyo love.
Amen.
Hebu jiangalie. Na huyu mchungaji ambaye ananiombea mimi, naamini ya kwamba akiniombea mimi, huyu akiniombea nitapona. Ukikuja hivyo sasa, na hiyo upendo sasa inakuconnect na uponyaji wako, inakuconnect na kazi, inakuconnect na hiyo marriage sasa, inakuconnect na hiyo biashara. Ukikuja hiyo na upendo, inakuweka kwa kiwango kingine tena. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usiondoke. Upendo umekamilika ndani yenu kusudi tuweze kuwa na ujasiri siku ile ya hukumu, kwani maisha yetu hapa duniani ni kama yale ya Kristo. Pasipo upendo, 18, pasipo upendo hapana, palipo upendo hapana uoga, na upendo kamili hufukuza uoga wote. Upendo kamili hufukuza uoga wote. Kiswahili yako utaisoma. Anasema kwamba palipo upendo uoga hakuna.
Amen.
Amen. Kama unapenda mtu ni wako, unampenda, ndio unango hii unafiki, unaenda town unaona watu wameshikana mikono, wewe ni mpango ya kando tu. Unaona mtu anaita bibi yako, bibi yako ako hapa, tokezea kuja. Ama bwana anaongezea kweli.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Haijalisha kwa namna gani, haijalisha kwa namna gani, lakini huyo ndio pasta wangu, huyo ndio huwa ananiombea, huyo nampenda sana, huwa ananiombea. Sasa upendo sasa, ile uoga uliyowekwa ndani inaondolewa. Wacha nikwambie, ukipenda mtu alafu mtu akakuja kuambia, unajua huyu mtu anakufaa kifafa. Sasa amekuweka uoga.
Ndio.
Sasa amekuweka uoga. Lakini kama umempenda na umeambiwa anakufaa kifafa, na unafaa useme hata kifafa ndio nataka niione. Lakini huyu wa kifafa simwachi. Kwa sauti kubwa ya kwamba napenda Yesu.
Amen.
Mtu mwenye ameokoka kwa plot atajulikana tu. Sio kweli? Atajulikana hata vile anaweka mziki, atajulikana. Kwa sababu yule anampenda. Ufa hiyo utajulikana, watu watajua huyu anaokoka ama hajaokoka. Kama ni Mjaluo watajua. Umeweka kanisani, wanadhihirisha upendo ya kwamba yule nayempenda.
Amen.
Wacha, kuna vitu nahubiri nafikiria. Upendo, ukipenda mtu unaweza kufanyia kila kitu. Yaani sasa tuko kwa Yesu sasa. Jesus, lazima nifanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Amen.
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 Sio kweli?
Yeah.
Sasa hata vile mimi nimevaa hivi ni kwa sababu napenda Yesu, sijavalia mtu. Bariki, unafanya vitu ambavyo Yesu anapenda kufanyiwa. Hebu niongezee sauti kidogo hapo. Kidogo tu ndio kuna wengine wasikii pale nyuma. Kuna mwingine kwamba palipo upendo hakuna uoga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's good, that's good. Anasema kwamba chochote tunafanya hapa ama na apply kwa watu, ninafanya because of Jesus.
Amen.
Any sacrifice that I'm doing, amen, kujinyima kufanya vitu vingine ambazo nilikuwa nafanya is because I love Jesus.
Amen.
Ningekuwa nimefanya that because I love Jesus, I have to do these things because yule nampenda nikifanya vibaya anaweza akakasirika na akaniacha.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Sema nitampenda Yesu na moyo wangu wote. Mbona usiseme Bwana asifiwe pale nje? Amen. Utaokoka, utahubiri Injili, utaambia watu Yesu anaweza. In the name of Jesus. Amen. Ambia mtu nimeokoka, hiyo mambo unasema mimi siyataki. Niko na Yesu ndani mwangu. Hiyo story penye unaenda hapo, kulingana vile umeokoka, huyo Yesu mwenye niko na yeye hawezi kubaliana na hiyo story. Niko na hiyo ujasiri wa kuongea kila kitu ambaye najua kumuhusu Yesu. Anasema ya kwamba palipo upendo uoga hakuna. Leo kwa jina la Yesu, kwa ibada ya leo, wale watu walikuwa waoga katika upendo, katika kumpenda Bwana, katika kupenda familia zao, hata kama ndugu yako anavuta bangi namna gani, mpende tu. Mumezaliwa naye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Hata huyu hata hafai kuwa brother yangu. Hapana. Ukimwonyesha upendo atamjua huyo Yesu.
Amen.
Huyo jirani ukimwonyesha upendo atamjua huyo Yesu.
Amen.
Ukionyesha chuki hatamjua Yesu. Lakini ukiapply upendo pale atafanya nini? Upendo hailipiwi. Upendo inatolewa bure.
Amen.
Ukiona mtu anakuambia ukitaka unipende nunulia.